Kwenda unaangalia uwe na wachezaji wa staili gani. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi kwa kuwapa akili ya nyongeza viongozi wetu, wametuletea wachezaji wenye uwezo wa kucheza na timu yoyote ile kubwa barani Afrika. Kwa hiyo sina shaka aina yote, nategemea kupata magoli mengi na mpira mkubwa kama kawaida yangu. Mpira lazima liwe Zuchu, ndio mpira ambao mimi naupenda, mpira Zuchu, mpira burudani, na isitoshe vile vile pasi zitakuwa pasi maini. Kwa hiyo sina wasiwasi, pasi zangu zile milioni 5, milioni 6 ni vitu vya kawaida. Na Lupaso sisi mara nyingi huwa tunaitendea haki nchi yetu, na huwa tuna mwenzi vizuri hayati Benjamin William Mkapa, na sisi ndo waasisi wa uwanja wa Lupaso, kwa sababu bila Simba Sports ile Lupaso isingejengwa. Kwa sisi Simba huwa tunaheshimisha Lupaso, tunaheshimisha Watanzania, kwa hatuna wasiwasi wa aina yote kaka.
Mchezo wa kwanza Simba wamepata goli mbili, mchezo wa pili wanaenda kurudiana, huenda akajirudia kama yale yaliyotokea kwa Jwaneng Galaxy.
Hilo lisahau kabisa, kwa sababu na ndio maana utakuta hata usajili wetu wa sasa hivi ni mwingine kabisa. Kipindi kile tulikuwa tuna bajeti yetu ya usajili, tulikuwa tuna kama bilioni 5, bilioni 6, lakini sasa hivi tumetumia karibu bilioni 150 kwa ajili ya kutafuta wachezaji wenye ubora na wenye hali ya juu, wachezaji wenye akili timamu, sio wale ambao labda anatoroka kambini, wenye tabia ambao hawana nidhamu. Kwa hiyo tofauti na ukiangalia tumeleta CEO Barbara Gonzalez Madigiri, CEO ambaye anajielewa, anajua Simba anataka ipeleke wapi. Kwa hiyo hatuna pressure inayotaka kangu, tunajiamini mno.
Okla Augustine Okla ambaye aliingia kipindi cha pili mechi dhidi ya Tanzania Prisons na akaonyesha maajabu makubwa kabisa ambayo alipeleka mashambulizi makubwa. Unadhani kesho atakuwa na nafasi gani kwenye mechi kubwa kabisa ya kimataifa?
Okla tulimleta kwa lengo kama hili hapa. Leo Okla tulimleta kwa lengo kubwa sana kupata matokeo nje ya nchi na ndani ya nchi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ametusaidia, tushaanza kupata matokeo nje ya nchi. Kwa hiyo Okla namjua, target yetu kubwa sana kwenye timu zile za wale Waarabu wale ndio wanamjua kabisa Okla ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi wana Simba, tutapata burudani tosha. Kama hivi sisi tunaendelea kupata burudani, kushangilia tu timu yetu, kuhamasisha watu wetu. Kwa msiwe na pressure aina yote wana habari. Mara nyingi si unajua slogan yangu ile, Simba sio kuku na Simba nyati, tusiwe na wasiwasi, tuko pamoja. Kichwa cha nyoka kibebi mzigo na nyoka bebi kwenye tenga.